Ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya TAHMEF. Ni shirika ambalo sio la kiserikali ambao tunatumia teknolojia ya kidijitali kuboresha huduma za afya nchini. Na leo hii tumezindua laini ya usaidizi wa huduma za awali za afya ya akili kwa vijana inayoitwa Ahadi, ambao tumezindua kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Tanzania. Huduma hii inapatikana katika nyanja mbili, online kupitia application inayoitwa Ahadi na offline kwa njia ya SMS kupitia nambari 15061, lakini pia kwa simu ambao utapiga namba 199. Huduma zote hizi ni bure. Na leo hii tumezindua jukwaa hili kwa ajili ya kuweza kuwapa nguvu vijana, kuboresha afya ya akili, lakini pia kujenga ustawi wa afya ya akili. Changamoto kubwa ambayo tunaenda kukabiliana nayo leo ni kwa ajili ya kupambana na uhalisia wa changamoto kubwa ambayo ni unyanyapaa wa afya ya akili kati ya vijana. Na kazi yetu kubwa imejikita katika kunufaisha vijana kwa sababu ndio kundi kubwa la taifa letu ambao tunategemea katika kupambana na umaskini, katika maendeleo, ubunifu, na ndio tumaini pekee ambalo tunalo kama taifa kuweza kujiendeleza. Hivyo ndo maana wanufaika wetu wengi ni vijana na ndo kundi kubwa ambao tunatoa huduma zetu kwao. Kwao ndo shughuli ya leo imetuleta hapa kwa ajili ya huduma hii ya usaidizi wa afya ya akili na kupambana na changamoto ya unyanyapaa wa afya ya akili.
Naitwa Paul Mmanisho, mimi ni mwanasaikolojia TAHMEF.
Mm. Mm.
Kuhusu huduma tunayotoa kama TAHMEF kupitia platform ya Ahadi, tunajaribu kufikisha huduma ya afya ya akili katika kusaidia watu hususan vijana katika maeneo ya afya ya akili, na especially kutoa awareness, watu waelewe tunapoongea kuhusu afya ya akili ni nini, lakini kujaribu kutoa mbinu mbadala za kuweza kutatua changamoto za afya ya akili, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana kipindi cha ukuaji na balehe, na especially kipindi cha adolescence, tunasema ni kipindi cha transition period, wanapitia kwenye changamoto nyingi sana ambazo wanakosa msaada.
Mm. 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 Okay.
Sasa tumeona kuna gap katika hilo eneo, na sisi kama TAHMEF tunataka ku mitigate matatizo ambayo vijana wanapitia kwenye changamoto hizo.
Wa Chama cha Wanasaikolojia Tanzania, Tanzania Psychological Association.
Okay. Mm.
Tumekuwa na siku nzuri leo wakati TAHMEF wakiwa wanazindua programu ya Ahadi, ambapo ni kuweza kuwawezesha watu kuweza kupata huduma za msaada wa afya za sorry,
Mm. Afya, endelea, usijadit. Afya za kupata huduma.
ambapo ni programu ambayo inawasaidia watu kuweza kupata huduma za afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na kijamii.
Mm.
Ni huduma ambayo ni nzuri hasa kwa muktadha huu wa Tanzania ambapo huduma za afya ya akili zinapatikana sana sana katika mazingira ya hospitalini.
Mm.
Kwa hiyo ni huduma ambayo itamsaidia Mtanzania yoyote yule ambaye ana simu janja au smartphone, lakini pia hata yule ambaye hana simu janja kuweza kupata huduma ambazo zinahusiana na masuala ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia popote alipo bila kuhitaji labda kwenda kwenye kituo husika. Kwa hiyo anaweza kuonana na wataalamu.